Haya, ujue ya kwamba Yesu ako karibu kurudi. Na tunasikia vita mingi ambayo zinaendelea, mambo mengi ambayo yanaendelea, na tunajua ya kwamba ni ishara tosha ya kwamba Yesu ako karibu kurudi. Kama tunavyosikia katika kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 5 hapo.
Mathayo ni 24 mstari wa 5. Nasema, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema,
Hata anza mstari wa 3.
Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mzeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Yashua akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Masihi, nao watawadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita na matetezi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado.
Tunasikia kwamba Yesu bado akiwa duniani, kuna siku alikuwa ameketi pahali mlimani, nao alikuwa na wanafunzi wake, na akawauliza wanafunzi, akawauliza Yesu, maneno hayo yatakuwa namna gani? Unatuambia unaondoka katika dunia, lakini hatujui utarudi siku gani. Naye Yesu akawaambia, mkisikia habari za vita na mambo mengi ambayo yataendelea katika dunia, mjue ya kwamba niko karibu kurudi. Tunapotazama siku ya leo, kuna mengi ambayo yanaendelea, na tunajua ya kwamba yeye hakika atarudi. Na yeye alipokuwa akija duniani, tunatuambia ya kwamba alikuja ili aweze kutuokoa sisi. Alikuja akatuokoa namna gani? Akatuonyesha njia ambayo tunafuata ili tuweze kufuata ule ufalme wa mbinguni. Nayo tunauliza ni njia gani hiyo? Njia kuu ambayo tunaambiwa ya kwamba hatuwezi tukaupata. Kuna mtu mmoja alienda kwake pia katika Luka 3 mstari wa 3. Akaenda kwa Yesu akauliza, mimi nimefuata mambo hayo yote, nimesikia Injili, nimeheshimu wazazi, siipi kitu ya mtu, mimi nitafanya namna gani ili niweze kurithi hiyo ufalme unaniambia? Nisome katika hicho kitabu. Anza mstari wa 3.
Wa 3 inasema, Yashua akajibu akamwambia, Amin, amin nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Elohim.
Ndiyo. Hey. Kuna mtu alienda kwa Yesu akamubatizwa, utaingia katika ufalme wa mbinguni. Lakini ukikosa hayo, hakika utakosa. Kwa hivyo tunawaitia tuambie ya kwamba kufuata njia, upata njia ya kweli, uweze kufuata Yesu kwa njia ya haki, utaweza kubatizwa, uweze kusaliwa tena kwa maji na Roho vile ambavyo tumesikia. Na utakapobatizwa utakuwa umezikwa pamoja naye hadi wakati ambapo atarudi uweze kufunuliwa naye. Na kusikwa kwa maji, Yesu anasema ni kusikwa na kufufuka. Ukisoma katika Warumi 6 mstari wa kwanza.
Warumi 6 mstari wa kwanza inasema,
Anza wa pili.
Hasha, sisi tuliofia dhambi tutaishije tena katika dhambi?
Ndiyo.
Amfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Masihi Yashua tulibatizwa katika mauti yake.
Yesu anasema sisi wote ambao tulibatizwa katika Yashua tulibatizwa kwa mauti yake. Kwa hivyo utaweza kuingia kwa maji Uweze ukasikwa ili uweze kufufuka tena naye, ama atakaporudi uweze kuinuliwa juu. Utakuwa umesikwa, mwili wako wa dhambi utakuwa umesikwa na uweze kupata mambo mapya. Mambo mapya yatakuwa yanaendelea, utakuwa umeanza maisha mapya ya kuishi katika yeye ndani yake. Nitasoma haya ya mwisho ili tuweze kuendelea. Wakorinto wa pili, nisome mstari wa 5. Wakorinto wa pili 5:17.
Korintho wa pili 5:17 inasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Masihi amekuwa kiumbe kipya.
Utakaposikwa pamoja naye umeingia ndani ya Masihi, nawe utakuwa umekuwa kiumbe kipya ambaye yeye sasa ako tayari kupokea yeye atakaporudi. Kwa hivyo ndugu zangu ambao wako mbali, karibuni sana tuweze kushuhudia kusikwa kwa Masihi, tuweze kuishi ndani yake na tuweze kumngojea. Karibuni sana, nitapea mchungaji aweze kuendelea.
Bwana apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Tusalimiane hivi. Bwana apewe sifa. Ni asante sana. Hii ni siku njema. Siku ya Sabato, na tena ni siku nzuri kwa sababu ya wale wameamua wanataka kuzaliwa mara ya pili. Ndio imetufanya tukuje, na sasa hii ni mara ya pili tumekuja hapa. Ya kwanza mwaka huu tulikuja kukawa na watu watatu, na leo tuko na watu 7. Na kwa sababu ya wakati, mimi sitachukua muda. Nataka sasa nipatie nafasi yule pastor ataongoza hii, yani the ceremony ya leo, ndio aweze sasa kujua achukue usukani. Kwa sababu yangu sitaki kusema mengi. Ye ni pastor wa kule upande wa Gemwa hapa karibu, na tunampenda sana kwa sababu hata last time tulimualika tukasema ndio akuje tuwe na yeye. Na kwanza ni vizuri kwa sababu wakati tukimwalika anafanya nini? Anakuja. Kwa hivyo wakati ni wako, karibu sana. Asante.
Hamjamboni, hamjamboni tena. Nami nashukuru kwa wakati huu, kwa hii nafasi nimepata ya kuongoza hii ibada. Najua ya kwamba tunapokusanyika mahali kama hapa, wengi wana matarajio mengi, si ndio? Na wengi wanaangalia kwa macho ingine, wakiangalia kana kwamba venye wanafikiria ndivyo itae. Lakini lile jambo lote tutakalolifanya hapa, tutatumia maandiko, kwa sababu maandiko ndicho kitu cha kuangalia yale mambo yote unatenda kama yanapelekana na mwenendo wa Masihi. Hauna kitabu kingine. Hawa polisi wanapoenda ama jeshi wanapoenda vitani, wanapewa ramani na wanapewa sheria venye watafanya kazi. Na sisi ambao tumeamini Masihi, kuna ile sheria na taratibu yenye tunapewa ya kutekeleza mambo ya imani. Kwa hivyo sitasema mambo yangu, nitasema yale yaliyo ndani ya maandiko kwa sababu yao ndio yanastahili. Ningependa kusomewa katika Ezekieli 18, tuanze aya 20, tukiteremka hivi tusome maandiko kadhaa ili tujue ile jambo limetuleta hapa.
Ezekieli 18
Anza 22.
kianza 22 inasema, dhambi zake zote alizozitenda hazitakumbukwa juu yake hata mojawapo, katika haki yake aliyoitenda ataishi. Je, mimi ninafurahia kufa kwake mtu mwovu? Asema Bwana Elohim. Si afadhali kwamba agairi na kuiacha njia yake akaishi? Bali mwenye haki atakapogairi na kuiacha haki yake na kutenda uovu na kufanya machukizo yote kama yale afanyayo mtu mwovu, je, ataishi?
Katika matendo yake yote ya haki aliyotenda halitakumbukwa hata mojawapo. Katika kosa lile alilokosa, naam, katika dhambi yake aliyoitenda atakufa. Lakini ninyi mwasema, njia ya Elohim ni sawa. Sikilizeni sasa, enyi nyumba ya Israeli. Je, njia yangu sio iliyo sawa? Njia zenu sizo zisizo sawa? Mwenye haki atakapoghairi na kuiacha haki yake na kutenda uovu, akafa katika uovu huo, katika uovu wake aliyoutenda atakufa. Tena mtu mwovu atakapoghairi na kuacha uovu wake aliyoutenda na kutenda yaliyo halali na haki, ataponya roho yake, nayo itakuwa hai.
Tumesoma hicho kitabu kwa sababu ndicho kina mwelekeo wa lile jambo limetuleta hapa. Kuna kati ya sisi kuna mmoja ameona dhambi zake hasifai kuishi tena, akaghairi na kufanya yaliyo haki, ama ana lile lengo la kuanza kutenda mambo ya haki. Kwa hivyo huyo mtu Elohim akimwangalia anaona yeye ako na utaratibu ambao unafaa, kwa sababu ameziwacha dhambi zake, ameanza maisha mapya ya kutenda yaliyo haki, si ndio? Na kwa nini huko kulikuwa na lunch? Pahali mmetoka kulikuwa na lunch? Siku hiyo nyingine ningependa kama nitakuwa mmoja wa kuja hapa nitoke na nyinyi huko, ndio niona ile kitu ambacho mmetumia. Na wauliza, mtu akiwa mwenye dhambi na ghairi, nikimradheka, kwa nini unacheka? Shiko, mmekula sana. Sasa ningependa kwa sababu mmekula sana muimbe wimbo mmoja. Simameni. Unaona mnaweza kaa hapa msogee. Unajua kusinzia. Muimbe wimbo mmoja ambayo inasema Siko. Wimbo rumwe. Na muhure hi.
Sikieni habari ya mwisho, naye
Yashua ndiye alisema neno lake kwa siku ya mwisho litatoka kule Yerusalemu.
Sikieni habari ya mwisho,
Naye Yashua ndiye alisema neno lake kwa siku ya mwisho litatoka kule Yerusalemu.
Na tusomeni
Kitabu cha Isaya mbili fungu lake 2-3, tutaona maneno ya Elohim Baba yatatoka kule Yerusalemu.
Yashua
Alituma mitume waende wakahubiri Injili, waitangaze kwa mataifa yote kuanzia kule Yerusalemu.
Na tusomeni
Kitabu cha Isaya 2 fungu lake 2-3, tutaona maneno ya Elohim Baba yatatoka kule Yerusalemu.
Soma Mariko
Sura 16 mstari wake ni 17. Ishara hizi zitawafuatia wale watakaomwamini Yashua.
Soma Mariko
Sura 16 mstari wake ni 17. Ishara hizi zitawafuatia wale watakaomwamini Yashua.
Na tusomeni
Kitabu cha Isaya 2 fungu lake 2-3, tutaona ya Elohim Baba yatatoka kule Yerusalemu.
maneno Na yule mtu
atakayeamini na kubatizwa kwa jina la Yashua, siku ya mwisho ataokolewa na kupata uzima wa milele.
Na yule mtu
Atakayeamini na kubatizwa kwa jina la Yashua, siku ya mwisho ataokolewa na kupata uzima wa milele.
Na tusomeni
Kitabu cha Isaya Mbili fungu lake 2:3.
lake 2:3 utaona maneno ya Elohim Baba yatatoka kule Yerusalemu.
Baba yatatoka kule Yerusalemu. Asanteni. Tumesikia venye mmekariri ati atakayeamini na kubatizwa ataupata uzima wa nini? Na kama tumepata uzima wa milele tukae kwa furaha, si ndio? Sasa venye nilikuwa nasema ule mtu mwenye dhambi akigairi na kuacha dhambi zake aanze maisha mengine mapya, baba yetu anamfurahia. Kwa sababu pale mwisho tumesikia swali imeuliza kama baba yetu anapenda kifo cha muo, tumesikia hapendi. So hapa tumekuja kwa sababu ya wale watu ambao wamekata kauli ya kwamba watakuwa wakimtumikia Masihi, na tunajua ya kwamba sisi kama Masihi kuna ule mtindo tunaoufuata, sababu huko kwa makusanyiko zetu tungepeleka zile vitu kama beseni na maji ndogo tufanye kama wa mataifa, lakini kulingana na mafundisho, ukisoma kitabu cha Yohana 3 mstari wa 16 inasema ati Yohana 23, Yohana alikuwa anabatiza pahali kulikuwa na nini? Maji mengi. So lazima tufuate huo mwenendo, na Masihi akasema ule ubatizo niliobatizwa naye na nyinyi mtabatizwa na huo ubatizo, kwa sababu hatuna mwingine wa kuiga ila nani? Masihi Yeshua. Kwa hivyo wale ambao wamejipeana kwa Masihi, ningeomba wakuje hapa ili tuongee wakiona. Kuna jambo ningetaka kunena ndogo ili ninene nikiwaona. Na unajua kwa hili kusanyiko letu haturudii mara ya pili. Tunafanya mara ngapi? Mara moja. Ninasema haya wakikuja, kwa sababu ile jambo tunataka kufanya saa hii kwa maisha yako yote, hata ukilifanya tena halina nini? Halina maana. Kwa hivyo ningeshukuru baba yetu kwa hawa ambao wamejitolea, na kama kuna mmoja anataka kusikana na hawa akotia, bora iwe mara ya kwanza, isiwe mara ngapi? Ya pili. Kwa hivyo hebu hata wale wamewachwa hapa kama hawajakata kauli, waende chini, wakae chini, waone umuhimu wa kuishi ndani ya nani? Tumesikia katika maandiko, yule mtu akiacha njia zake ambazo hazimpendezi baba wetu na afuate mafundisho ya kweli, tunasikia ya kwamba baba yetu atakuwa, yani baba yetu hatamhesabia dhambi zake tena. Kwa hivyo ningeomba ya kwamba wale ambao wameachwa huko wajue ya kwamba njia ni gani? Ni hii. Ningependa kusoma katika Wakorintho wa kwanza 10 aya ya kwanza na ya pili. Tusikie kama ni hawa kwanza kubatizwa ama kuna watu walikuwa wamebatizwa mwanzo.
Wakorintho wa kwanza 10 kuanzia mstari wa kwanza. Kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita kati ya bahari, wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari.
Tumesikia baba zetu Waisraeli ambao tunasema ya kwamba mafundisho yetu yametoka kwa nani? Kwa Masihi. Akasema neno jema lipitie Yerusalemu likatufikia. Tumesikia ya kwamba walibatizwa wawe wafuasi wa nani? Sio wa Masihi. Walifanywa wawe wafuasi wa Masihi, wa nani? Wa Musa.
Musa.
Na sisi ambao tumeamini siku ya leo, ukisoma katika kitabu cha Galatia 3 mstari wa 27, hebu tusikie hawa watakuwa wafuasi wa nani?
Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Masihi mmemvaa Masihi.
Ati wale waliobatizwa ndani ya Masihi wamemfaa nani?
Masihi wa Masihi.
Kwa hivyo ni wafuasi wa nani? Sio wafuasi wangu, sio wafuasi wa pasta, ni wafuasi wa nani?
Masihi.
Wa Masihi. Hebu endelea tusikie.
Hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, Hapana mtu mume wala mtu mke, maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Masihi Yeshua.
Sasa hawa watakuwa wamoja pamoja na sisi katika nani? Masihi Yeshua. So kutoka siku ya leo, huyu ukimuona unaona Masihi, na yeye akikuona anaona nani? Masihi. Kwa hivyo ni maisha mapya yanaanza, yale ya kale yamepita. So ningeomba ya kwamba sisi ambao tunawakaribisha katika imani, tuwafundishe na tuwatie nguvu kuishi ndani ya nani?
Masihi.
Ya Masihi.
Kuna anauliza kama
Tumeelewana? So kwa wakati huu ningeomba ya tuwe tayari kusherehekea na pamoja na malaika hao wakifanya nini?
kuna kubatiza
Wakichukua hatua ya kubatizwa. Unajua kuna wakati mtu anaenda kwa sherehe, anakaa kwa hiyo sherehe kama hailingani na venye amekaa. Eh? Ukienda kwa mazishi utafanya nini? Ukienda kwa mazishi kuanza kucheka, watu wataona nini?
na kufunga hivi tu mpaka.
Watakuonaje?
Uko serious?
Na ukikuja kwa ubatizo kama huu ukae kama uko kwa mazishi,
Uko serious?
sitakuwa jambo ambalo haiambatani na venye unakuja kufanya.
Uko serious?
Maandiko yanasema mmoja akiamini na kuanza njia zake ziwe laini ama kuishi ndani ya Masihi, hata huko juu mbinguni malaika wanafanya nini?
Na umenipiga picha. Nionyeshe moja. Nionyeshe moja.
Wanasherehekea. Kwa hivyo tunapoimba, tuimbe kwa furaha, tusherehekee. Hao wamekuwa viumbe vipya katika imani. Tumepata wanajeshi wapya ambao watakuwa wakiambiwa enenda, wanafanya nini? Wanaenda, wanaambiwa hili ndio neno la imani, hebu eneza hii imani. Maandiko yanatuambia bi harusi, najua kwetu ni hapa Kiambu, na mara nyingi tunaongeaga Kikuyu, hata ukisikia nikiongea Kiswahili hivi ni venye tu unaitoa pahali ilikuwa mbali, inakuwaga mbali sana nikiongea, lakini tulikuwa tunaishi na huyu mzee huko Kaloleni. So ile Kiswahili baba Bob ulinifundisha, najaribu kuitoa huko nyuma ikuje hapa mbele kwa watu wa nani? Wa Nairobi. Maandiko yanasema kwa Kikuyu, roho na muhiki mekuga uka na akero kuigua nĩaige uka. Hebu tafsirini wenye Kiswahili.
Roho asema njoo.
Huyu usi Mkikuyu na anajua kutafsiri. Hebu sema. Soma vizuri. Yeah. Ufunuo 22.
22 mstari wa 17. Na Roho na bibi harusi wasema njoo, naye asikiaye na aseme njoo.
Sasa hawa wamesikia njoo, watanyamaza nao waanze kusema njoo. Hiyo ndio sasa mwenendo. Kwa hivyo hawa wakiamini, tunataka kuona matunda ya imani kwa hawa watu wamesimama wapi? Hapa. Kwa hivyo ni polisi hodari katika imani, na tuna imani ya kwamba watafanya kazi ambao itamfurahisha baba wetu. Kwa hivyo kwa sisi ambao tumeishi kwa imani kwa muda mrefu na nyinyi, lengo letu ni moja, kumfurahisha nani? Baba wetu. So ningeomba sote tusimame tuanze tuimbe wimbo. Hawa wakaribia hapa. Nimesikia wamesomea mambo ya Nikodemu, na hawa wamekuja hapa kwa sababu wamejua tumekuja ubatizo. Karibiani.
Simujaribu mukuje, mukaribu, mukaribie.
Wewe umepata neno litokalo Yerusalemu, hubiria jirani yako,
Aungane na Wayahudi, Biblia imeandikwa kwa pumzi ya Elohimu, yafaa kwa mafundisho, kuongoza na kuonya watu.
usoma nayo kuja kusoma
Biblia imeandikwa kwa pumzi ya Elohimu, yafaa kwa
Wewe huyuko huko. Ama tukubatize cha lazima.
Tumrushe tumbatize.
mafundisho, kuongoza na kuonya watu.
Tumrushe. Munirushe mninunulie nguo mpya pale.
Pastor huyu amekubali.
Nabii wa uongo.
Wajao
Kama kondoo ndani yao ni mbwa mwitu, kwa matendo utawatambua.
Upande wa nini? Hao watu hawaimbi.
Haya. Wapange laini hapa, tunataka tuombe kwanza. Tuombe.
Ndimo.
Haya, hawajatayarisha?
Usilete disturbance hapa na wewe.
Haya, endeleeni basi kama.
Jihadhari manabii wa uongo wajao kama kondoo, ndani yao ni mbwa mwitu, kwa matendo utatambua. Soma Biblia imeandikwa, kwa pumzi ya Elohimu nayo yafaa kwa mafundisho, kuongoza na kuonya watu. Tutubu dhambi upate ubatizo kwa jina la Yesu Mesia, upate ondoleo la dhambi, upate Roho Mtakatifu, dhambi upate ubatizo kwa jina la Yesu Mesia, upate ondoleo la dhambi, upate Roho Mtakatifu. Soma Biblia imeandikwa, kwa pumzi ya Elohimu yafaa kwa mafundisho, kuongoza na kuonya dhambi, upate ubatizo kwa jina la Yesu Mesia, upate ondoleo la dhambi, upate Roho Mtakatifu. Soma Biblia imeandikwa, kwa pumzi ya Elohimu yafaa kwa mafundisho, kuongoza na kuonya watu. Soma Biblia imeandikwa, kwa pumzi ya Elohimu yafaa kwa mafundisho, kuongoza na kuonya watu. Alitabiri akasema, katika siku za mwisho mataifa wataunganishwa na wana wa Israeli.
Oh, lazima uweke evidence. Weka tu hiyo simu kwa mfuko tu. Ficha hiyo simu.
Alitabiri katika siku za mwisho mataifa wataunganishwa na wana wa Israeli.
Weka hiyo simu kwa mfuko.
Soma Biblia imeandikwa, kwa pumzi ya Elohimu nayo yafaa kwa mafundisho, kuongoza na kuonya watu. Soma Biblia imeandikwa, kwa pumzi ya Elohimu nayo
Hii simu hata imegoweka, inazima ikiwakaa, kizima ikiwakaa.
Unaona?
yafaa kwa mafundisho, kuongoza na kuonya. Wewe umepata neno litokalo Yerusalemu, hubiria jirani yako aungane na wewe. Umepata neno litokalo Yerusalemu, hubiria jirani yako aungane na wewe.
Tachukua kitambaa yangu.
Soma Biblia imeandikwa, kwa pumzi ya Elohimu nayo yafaa kwa mafundisho, kuongoza na kuonya watu.
Kichwa kichukua hapa, anachukua kichwa.
Soma Biblia imeandikwa, kwa pumzi ya Elohimu nayo yafaa kwa mafundisho, kuongoza na kuonya dhambi upate ubatizo kwa jina la Yeshua Mesia, upate ondoleo la dhambi, upate Roho Mtakatifu, upate ubatizo kwa jina la Yeshua Mesia, upate ondoleo la dhambi, upate Roho Mtakatifu. Soma Biblia imeandikwa, kwa pumzi ya Elohimu nayo yafaa kwa mafundisho, kuongoza na kuonya watu. Soma Biblia imeandikwa, kwa pumzi ya Elohimu nayo yafaa kwa mafundisho, kuongoza na kuonya watu. Soma Biblia imeandikwa.
Haya, wenye Biblia naomba wanisomee Petro wa kwanza 3:21. 20 na 21.
Petero ya kwanza ni 3:20 na 21, nayo yasema watu wasiotii hapo zamani, uvumilivu wa Elohim ulipokuwa ukingoja siku za Nuhu, safina ilipokuwa ikitengenezwa, ambapo ndani yake wachache, yaani watu wanane waliokoka kwa maji.
20 na 21.
Mfano wa mambo hayo ni ubatizo unaookoa ninyi pia siku hizi.
Ati tumeambiwa mfano wa umeitwaje? Wakati wa Noa na wakati huu. Na wakati huu inafananishwa na ubatizo. Kwa hivyo sasa mnaingia kwa nyumba ya Elohim officially. Ndio? Tunaomba tuombe ili tuwakabidhi hawa watu. Elohim Baba mwenye enzi, tunakuja mbele zako kwa wakati huu ambao Baba tunaelekea kufanya dhabihu ya hawa ndugu zetu wameikubali neno. Tunaomba ukasaidie na ukatupe nguvu ili tunapotoa hii dhabihu ikakubalike machoni mwako. Baba, tunajua katika maji kuna viumbe vingi ambazo zingine zinaweza kudhuru, lakini kwa mkono wako tunaomba utulinde na utuzuie kutokana na maovu katika jina la Yesu. Hebu Baba wetu uwe pamoja nasi ili tufanye hii dhabihu kwa njia inayostahili na ambayo itakufurahisha na iwe uhai mbele zako. Katika jina la Yeshua tuomba na kuamini. Ningeomba kuwaarifu ndugu zangu ambao wanaingia ndani ya maji. Kwa maji kunaishi vitu nyingi, si ndio? Kuna samaki, kuna nini?
Mamba.
Kuna mamba, kuna viumbe vingi, lakini kwa huu mto kuna samaki wale wadogo. Kwa hivyo ukisikia ukiguswa kwa mguu, sidhani ni mamba. Kuna wale samaki wadogo wadogo na hawana shida na wewe.
Wadogo.
Hata ukiweza kukaa kwa lisali moja kwa hayo maji ya samaki wacheza na miguu yako ni nzuri, lakini tuko na lengo ya ubatizo. Kwa hivyo msiumie mnaposikia kuna vitu vinawauma. Haya. Haya. Kuna wale wako na hao ndugu zetu na dada zetu, wawe tayari kuwasaidia. Naomba wanaume watangulie.
Kĩng'ang'i, nĩũĩ kĩng'ang'i?
Naomba wanaume watangulie.
Njĩtagwo kĩng'ang'i. Ndũĩ kĩng'ang'i?
Ndio hawa wakubwa
Hii tunaanguka naye, tutaanguka naye hapa kwa maji.
inawezekana, si ndio? Haya.
Nakubatiza mimi. Unaigua?
Nikodemu mũrutani wa watho nĩokire ũtukũ kũrĩ Yahshua akĩmwĩra,
Kamuraya muraya kuina.
uzaliwe tena, uzaliwe tena. Yahshua alitoa amri, ukitaka ufalme wa Sayuni na uzaliwe tena, uzaliwe tena, uzaliwe tena. Yahshua alitoa amri, ukitaka ufalme wa Sayuni na uzaliwe tena, uzaliwe tena, uzaliwe tena. Yahshua alitoa amri, ukitaka ufalme wa Sayuni.
Kawaida ya ubatizo ni vizuri kuuliza mtu lile jambo tunalolitekeleza ndio ajibu mwenyewe, si ndio? Haya. Titus Odoi, tunaamini Masihi Yeshua ndiyo mwana wa Elohim. Ndio naamini. Nami nakubatiza katika jina la Yeshua Masihi.
Ukitaka ufalme wa mbinguni uzaliwe tena, umezaliwa tena.
Tunawasikia hapo wakati.
Elohim, mfalme wa ajabu, Kabidhi mkononi mwako Elohim, tukilete huyu mtumishi wako mbele zako. Waomba umpe Roho Mtakatifu awe msaada katika maisha yake. Hebu Baba uwe mfanye hodari, aifanye kazi yako, na anapotembelewa na ule muofu, Baba umshindanie katika jina la Yesu. Naomba Baba uwe pamoja na huyu mtumishi wako ukamfanye hodari katika jina la Yeshua Masihi, tuomba na kuamini.
Umezaliwa tena, haleluya, umezaliwa tena, haleluya, Yesu alitoa amri. Ukitaka ufalme wa Sayuni, uzaliwe tena, utazaliwa tena, haleluya, uzaliwe tena, haleluya, Yesu alitoa amri. Ukitaka ufalme wa Sayuni, uzaliwe tena, uzaliwe tena, uzaliwe tena, Yesu alitoa amri. Ukitaka ufalme wa Sayuni, na uzaliwe tena.
Justus Mule. Yes. Unaamini Masihi Yeshua ndiyo mwana wa Elohim?
Ndio, ninaamini.
Kama unaamini, nami nakubatiza katika jina la Yeshua.
Eh? Nini? Oh, by the way. Itaenda. Nikipea mtu sio
Elohim Baba mwenye enzi, tunajua ya kwamba u pamoja nasi.
Hawatawasikia wakiambiwa wacheni.
Huyu mtumishi wako Baba tunamleta mkononi mwako, ukamfanye hodari katika imani, ukampe Roho wako Mtakatifu akamshindanie katika majaribu yote. Na Baba anapoulizwa mambo ya imani, umpe jambo la kujibu ili aipiganie imani yako katika jina la Yeshua. Najua ya kwamba u pamoja naye na utapelekana na yeye mpaka mwisho wa safari. Katika jina la Yeshua tuomba na kuamini.
Ji inatoka kwa maji.
Au uzaliwe tena.
Haleluya, uzaliwe tena. Haleluya, alitoa amri.
Nĩ aramaka.
Ukitaka ufalme wa Sayuni, uzaliwe tena, uzaliwe tena.
Kanye.
Haleluya, uzaliwe tena. Haleluya, alitoa amri. Ukitaka ufalme wa Sayuni, uzaliwe tena.
Samuel Kang'ethe. Nimesikia mmekula lunch huko. Umefika na nguvu. Samuel Kang'ethe, unaamini Masihi Yeshua ndiye mwana wa Elohim? Kama unaamini, nami nakubatiza katika jina la Yeshua.
Uzaliwe tena, haleluya, umezaliwa tena, haleluya, Yesu alitoa amri. Ukitaka ufalme wa Sayuni, uzaliwe tena, umezaliwa tena.
Haleluya. Elohim, twalete huyu mtumishi wako mkononi mwako, kijua ya kwamba wewe ndio umetupea hii kazi, uwafanye watu kuwa watumishi wa Masihi. Huyu mtumishi wako tuomba ukampe Roho Mtakatifu, sababu katika safari usipokuwa na Roho safari itakuwa ngumu. Mpe msaada ili awe hodari katika imani. Kabidhi vyombo vyako ili akawe hodari katika safari. Najua ya kwamba uko pamoja nasi na utampa nguvu na utamshindania katika majaribu. Katika jina la Yeshua tuomba na kuamini.
Uzaliwe tena, haleluya, uzaliwe tena, haleluya, Yesu alitoa amri. Ukitaka ufalme wa Sayuni, Ufalme wa Zayuni na uzaliwe tena, uzaliwe tena, uzaliwe tena.
Mercy Chepkoech. Si mnataka kusikia? Mercy Chepkoech, unaamini kuwa Masihi ndiye mwana wa Elohim? Kama unaamini, nami nakubatiza katika jina la Yeshua.
Amezaliwa tena, amezaliwa tena. Yeshua alitoa amri, ukitaka ufalme wa Zayuni uzaliwe tena.
Elohim Baba mwenye enzi, twakabidhi huyu dada mkononi mwako, ukamfanye hodari katika imani. Baba, twajua katika safari kuna majaribu mengi, ukamshindanie katika majaribu, na Baba tuomba anapokuita uweze kumuitika. Ukamkabidhi Roho wako Mtakatifu ili awe hodari katika imani. Najua ya kwamba u pamoja na yeye mpaka wakati tutakapoonana na mtumishi mkubwa ambaye ni Masihi Yeshua. Tuomba ukawe katika safari pamoja na yeye ili tukafurahi pamoja na yeye wakati Masihi atakaporudi. Katika jina la Yeshua Masihi tuomba na kuamini.
Uzaliwe tena, haleluya, uzaliwe tena, haleluya. Yeshua alitoa amri, ukitaka ufalme wa Zayuni uzaliwe tena, oh, uzaliwe tena, haleluya, uzaliwe tena. Yeshua alitoa amri, ukitaka ufalme wa Zayuni uzaliwe tena, uzaliwe tena, uzaliwe tena. Yeshua alitoa amri, ukitaka ufalme wa Zayuni uzaliwe tena.
Elizabeth Wairimu, si lazima aongee ndio hii dhabihu ikamilike.
Jadi WhatsApp.
Elizabeth Wairimu, unaamini Masihi ndiye mwana wa Elohim? Kama unaamini, nami nakubatiza katika jina la Yeshua.
Amezaliwa tena, amezaliwa tena. Yeshua alitoa amri, ukitaka ufalme wa Zayuni uzaliwe, oh, umezaliwa tena.
Elohim Baba mwenye enzi, muumba wa vitu vyote vilivyomo, twaja mbele zako tukimkabidhi huyu dada mkononi mwako. Baba, uwe pamoja naye katika safari, majaribu yote yanapomjia ukamshindania katika majaribu aina mbalimbali, na atakaposhinda utukufu na nguvu ni wewe zitarudia Baba yetu katika jina la Yeshua. Naomba ukamfanye hodari, akawa ana ile moyo ya kutumikia, ili Masihi atakaporudi akaurithi ufalme wa milele. Najua ya kwamba uko pamoja na yeye na utampea karama ya Roho Mtakatifu ili akufanyie kazi inapostahili. Ni katika jina la Yeshua tuomba na kuamini.
Amezaliwa tena, amezaliwa tena. Yeshua alitoa amri, ukitaka ufalme wa Zayuni uzaliwe tena, uzaliwa tena, umezaliwa tena. Alitoa amri, ukitaka ufalme wa Zayuni uzaliwe tena, uzaliwe tena, uzaliwe tena.
Grace Wanjiku. Mwegu. Grace Wanjiku, unaamini Masihi Yashua ndiyo mwana wa Elohim? Kama unaamini, nami nitakubatiza katika jina la Yashua.
Umezaliwa tena, umezaliwa tena, Yashua alitoa amri, ukitaka ufalme, oh, uzaliwe tena. Umezaliwa tena, umezaliwa tena.
Elohim, muumba wa mbingu na nchi, tunakabidhi huyu dada mkononi mwako ili ukamshindanie katika safari. Musa alikuuliza usipopelekana na yeye hatoki alipo. Na sisi twaomba ukaweze kuwa pamoja na huyu dada ili ashinde majaribu ambayo atakayompata katika safarini. Mpe kinachostahili mtumishi wako. Twaomba Roho Mtakatifu juu ya huyu dada ili akawa hodari katika imani. Twaomba uwe pamoja na yeye ili anapoulizwa mambo ya imani awe hodari na aieneza Injili katika sehemu ambayo yote atakaoishi. Katika jina la Yashua tuomba na kuamini.
Kufa pia kufufuka pamoja na Mwokozi.
Eh, najua nguo
Lilian Wanjiru, nĩwĩtĩkĩtie Yashua Messiah nĩwe mũrũ wa Elohim? Korwo nĩwĩtĩkĩtie na nĩndagũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yashua.
Umezaliwa tena, umezaliwa tena, Yashua alitoa amri, ukitaka ufalme wa Zayuni uzaliwe tena. Umezaliwa tena, umezaliwa tena, Yashua alitoa amri, ukitaka ufalme wa Zayuni.
Elohim mũthamaki mũnene mũigua tha na mũtugi, tuoka harĩ we Ithe witũ nĩ tondũ wa mwarĩ ũyũ warĩkia gũciarwo rĩngĩ, twamũneana moko-inĩ maku nĩgetha ũtwaranage hamwe nake rũgendo-inĩ. Ningĩ Ithe witũ angĩũrio gĩtũmi kĩa ũhoro wetĩkĩtie, awaragie omĩrĩirie, kuona Ithe witũ nĩwe tweta ũtuĩke mũteithia wake, na wĩtĩkĩre Ithe witũ kũmũhe Roho Mũtheru nĩgetha atuĩke kĩmũrĩ ona atuĩke wa kũmuonagĩrĩria, nĩgũkorwo Ithe witũ rũgendo no rũritũhe mũno atarĩ na Roho waku. Nĩkĩo twamũneana moko-inĩ maku, twĩhokete atĩ Ithe witũ nĩũgũtwarana hamwe nake na nĩũkũmwĩka maũndũ ma ũtugi. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩ hinya rĩa Yashua Messiah, twacokia ngatho.
Kubatizwa sio kupewa jina, sio kunyunyuziwa maji, si kufa kufufuka.
Nikufa na Mwokozi.
Haya,
Kubatizwa sio kupewa jina.
Elohim mũthamaki mũigua tha na mũtugi, twagatha rĩtwa rĩaku, nĩwakorwo hamwe na ithuĩ, na igongona Ithe witũ wetĩkĩra rĩrĩkĩrĩre, twacokeria rĩtwa rĩaku ngatho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yashua. Elohim tũkũhoya ona ũndũ ũrĩa tũtigarĩrĩirie ũtuĩke nĩwe mũteithia witũ na ũgũtũtongoria thĩinĩ wa rĩtwa rĩ hinya rĩa Yashua Messiah twacokia ngatho.
Kubatiza sio kupewa jina, si kunyunyuziwa maji, ni kufa pia kufufuka pamoja na Mwokozi.
Nikufa pamoja na
Kubatiza sio kubatiza ndani ya maji mengi, tasamehewa wote Roho Mtakatifu. Tubu dhambi zako leo uzikiri maji mengi Nazo dhambi zako utasamehewa. Mtakatifu. Yesu akamwambia Nikodemu, kamwe haiwezekani kupata ufalme wa mbinguni ila uzaliwe tena. Naye Yesu akamwambia Nikodemu.
Haleluya. Haleluya. Si turudi, sorry, turudi pale tulikuwa upande huu. Hatujamaliza. Hawa wakijitayarisha hata nasi tujitayarishe hapa. Kuna wazazi wamekuja kwa sababu ya watoto wao, na ningetaka hawa wazazi tuwapatie nafasi kwanza watusalimie, na kwa sababu hawa naangalia hapa wale wamebatizwa ni mchanganyiko wa watu. Hapa kulikuwa na Wakamba, Wakikuyu, Wakalenjin, namna hiyo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na nimesema Wakamba. Kwa hivyo ni wengi. Na ningetaka nipatie wazazi wale wamekuja kwa sababu ya watoto wao, na ndio waweze kutusalimia. Wakitusalimia tukingojea wale wengine. Ninaona mama ya Kang'ethe hako hapa. Mama ya Kang'ethe, karibu, karibu, tumpigie makofi. Huyu ametoka mbali sana, ametoka upande wa Limuru ndio aone mtoto wake akizaliwa mara ya pili. Haya, endelea mama ya Kang'ethe.
Namsalimu nyote katika jina la Masihi ya mjambo. Nami sijambo. Niko na shukurani kubwa na tena nyingi sana kwa Bwana wangu kwa vile ameniwezesha na tena akanipea safari njema, sababu nilikuwa nimepigiwa simu na kijana yangu akaniambia ati atazaliwa siku ya leo. Hiyo jambo imenifurahisha sana, nasikia tu kuambia Bwana wangu apewe sifa. Bwana wetu asifiwe. Hatujazoea hiyo Kiswahili kwetu. Sasa kwa jina naitwa Wangari Nyoto na mimi ndio mama ya Kang'ethe, ni kijana yangu ya tatu. Bwana apewe sifa. Tunapewa wimbo leo?
Nilikuwa nataka uonekane na uonekane.
Okay, sawa.
Si anaomba wimbo? Si tumpatie wimbo? Ako na furaha mingi. Haya, endelea mama.
Okay. Yesu witũ erutire nĩgetha oke ahonokie, na ihoya rĩakwa ũmũthĩ nĩ ndũre thĩinĩ wake. Yesu witũ atonyire handũ harĩa hatheru, ena kũri ũtagathira, na nĩegũcoka rĩngĩ. Kayũ gake gakaiguĩka coro na karumbeta, kayũ gake gakaiguĩka coro na karumbeta, na arĩa atheru twĩ hamwe tũmũtũ. Mũndũ ũramenya rwĩmbo rũu nĩoke anyinithie. Yesu witũ atonyire handũ harĩa hatheru, ena kũri ũtagathira, na nĩegũcoka rĩngĩ. Ũthamaki ũcio wa Zayuni nĩ wa mĩaka 1000, nayo mĩaka ĩyo yathira, Yahshua nĩ ithe ũthamaki. Hĩndĩ ĩyo cionje na ithua, nĩguo igacimbicaga, na nyamũ ikenere kuona mũthenya ũcio mũnene. Bwana atubariki.
Amen.
Okay, rathimwoi onokorwo no ndakĩrũtukania ũguo. Ithe tũrathimanĩrie.
Asante sana. Nawe barikiwe sana.
Amina.
Na uambie dadi Baba wa Kang'ethe ni pasta wa hili kanisa. Kwa hivyo hata mam ni pasta wa hili nini?
Bwana yangu
Au hamkubali? Ni nini nauliza?
anahudumu huko Rwamburi.
Si ni mhuduma?
Okay.
Anahuduma kule upande wa Rwamburi.
Wa Rwamburi.
Ubarikiwe sana, na ukirudi uende na salamu zetu za watu wa Nairobi. Ubarikiwe sana. Sasa kuna wazazi wengine wa Odoyo. Hawa si wazazi, ni wazazi wamekuja kuona mtoto wao. Si wa hili kanisa, lakini tuko na furaha sana kwa sababu walikuja. Kujeni wazazi na mtoto wao hata naye akuja hapa ndio waonekane ni nani. Asante wazazi, mbarikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tena Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Tunashukuru sana kwa ajili ya upendo wa siku ya leo, kwa sababu ya Mungu aliye juu. Na siku kama hii hatukujua katika maisha yetu itakuja kuwa, lakini ni mpango wa nani? Baba wetu wa mbinguni, kwa sababu yeye hupanga maneno kwa wakati wake. Neno lake anapoahidi lazima alitimize, na tunafurahia sana, tumeshuhudia. Sasa yeye ni kiumbe kipya. Titus Odoi ni kiumbe kipya sasa, si Titus yule vile Biblia inasema atabadilisha jina, litakuwa jina jipya.
Amen. Amen.
Sasa amepewa jina la Mungu aliye hai, amepewa jina la imani, ametoka katika jina lile la wasiwasi.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunafurahia sana, tunafurahia. Sisi tumetoka hapa Nairobi, upande wa Mathare North, hapo ndio tunaishi katika kanisa Living Word, hapo ndio tunashiriki, lakini nyumbani ushagoni kule Mumias. Bwana asifiwe.
Amen.
Natoka sehemu za magharibi kule Mumias, hapakana na Nyanza, Siaya, na tunafurahia sana.
Amen.
Jambo lenye narudia tu ya kwamba sisi ni watoto wa Mungu, sisi ni wana wa Mungu aliye hai. Tuna sababu ya kuishi hapa duniani, na sababu yetu ni kutenda mapenzi ya aliyetuita na kutuokoa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tapatia mke wangu.
Amen.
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 Ni furaha kubwa. Nimefurahia kwa mtoto wangu amezaliwa upya, sio yule mlikuwa mnaona. Saa hii ni mwingine. Na ninashukuru kabisa.
Amen.
Sitaongea mengi mengi, mzaa ameongea. Asanteni.
Mbarikiwe sana, mbarikiwe sana sana sana. Na najua ya kwamba hivi karibu tutakuwa na nyinyi, ndio mkuje muone. Kuna siku moja mtakuwa kama atakuwa MC wa hiyo siku, lakini ukuje mbeleni, ndio ile siku atakuwa MC, mtakuwa hapo. Na mbarikiwe sana. Asante sana. Sasa kuna wazazi wengine lakini hawako hapa, lakini nimeongea na hawa. Masi, hebu Masi simama, kuja hapa Masi. Sasa mimi naongea kwa mzazi wake huyu Masi, nimeongea na mama yake. Mama yake ni wa kanisa na pasta wake ni baba wa Dorcas yule pale Dorcas, na nimeongea na mama sana, akaniambia mtoto wake alimuongelesha, akamwambia atabatizwa, na hilo jambo tukaongea na yeye, akaniambia nimemwambia awe wa maombi sana sana, tuwe wa maombi, si kwake peke yake, lakini ni hawa wote. Barikiwe sana Masi. Hawa wengine wako wapi? Naona wanakuja one one. Where are the others? Wale wengine bado? Wako hapa. Kuna yule Juguna amesema auntie, ameshangaa akiona auntie anaingia kwa maji. Na mzazi Mama Mine, Mama Mine, karibu tupigie Mama Mine makofi. Kuja Mama Mine. Hiyo ni siku yenye furaha sana, Mama Mine na Baba Mine. Ndio nanyi msimamie dada wetu amezaliwa tena, kwa hivyo tunajua yeye hayuko peke yake.
Hamjambo katika Bwana, nami sijambo.
Jambo.
Dhuhuri afternoon ya sahi ya leo nimeshukuru sana kushuhudia hii siku. Ni siku ya maana sana kwa sababu mmoja wetu ameweza kuzaliwa Huyu msichana wetu ndiye alikuwa anaitwa Nanti Jogona akiwa kwa maji. Ameshtuka anti yake amepotelea kwa maji. Lakini tunashukuru baba yetu kwa sababu ni mapenzi yake, na tunaomba baba yetu aweze kumdumisha na kumweka katika imani, ndio wakati atakapokuja mmoja atakaorithi ufalme wa baba yetu. Baba yetu apewe sifa.
Amen. Mbarikiwe sana. Sasa tunajua kwa mkono mzuri na abarikiwe pia. Barikiwe sana. Wa mwisho kujeni. Kina Beth, nyinyi wawili kujeni hapa. Nimejaribu kuongea na wazazi wa hawa wote. Nimeongea na wazazi wa hawa. Baba yao ni pastor wa hili kanisa Mwangi Murai kule upande wa Bahati, na alikuwa na furaha sana kusikia watu wameamua. Kwa hivyo mimi nasimama kwa niaba ya nani? Haleluya! Kwa niaba ya wazazi, na akafurahi sana kwa sababu anajua nyinyi hamko peke yenu, tuko pamoja na tutainua pamoja, tutaombea na mambo yote yataendelea vizuri, na Bwana apewe sifa. Sasa wale wote wamebatizwa, nataka nipatie usukani kwa pastor amekuja. Wale wamebatizwa sasa, wacheni kuchangamana na wale wengine kule. Hamjapatiwa ruhusa wa kuingiliana na wale wengine, au nataka wasimame wapi? Okara marogame. Haya, kujeni odoyo pande ule.
Shalom.
Oh, sorry, nimesahau moja. Nimesahau Justus. Unajua huyu ni mkubwa wa wote. Hata huyu kuna siku tuliketi chini na yeye siku moja, na akaongea yale aliongea, lakini tukafurahi sana. Akakuja akaona kweli hili ndio kanisa, na tukafurahi kwa sababu, kwa hivyo sisi ndio wazazi wake. Wazazi wake si wa hili kanisa, sisi ndio wazazi wa nani? Hakukuja kanisa hana nini wazazi. Kwa hivyo Justus, karibu sana na nimefurahi sana, barikiwe sana.
Naongeza ya kwamba kuna wakati Masihi aliambiwa anaitwa na ndugu zake na mama yake. Unakumbuka hiyo maandiko? Aliwajibu aje? Ako na mama wengi sana na wadugu wengi sana wenye wanaishi kama inavyopendeza baba wetu. Kwa hivyo ndugu, hata mimi niko kama wewe tu. Nikitoa ushuhuda kidogo, mimi kwetu niliamini, baba yangu akaniambia utoke hapa uende kabisa. Lakini nilipomuonyesha hii imani ni ya kweli, siku ya leo ninapoongea na yeye hapa, baba yetu anasema Yahshua Masihi ndio Bwana. Baba mzazi wangu na mama na sister zangu wawili, na nilikuwa wakwa. So itategemea na venye wewe utakaa katika imani ili uwafanye uwafutie katika imani. Kwa hivyo usijali, kuwa peke yako, mko wengi. Mimi ni ndugu yako, wewe ni ndugu yangu. Na katika mafundisho ya Masihi tunahimizwa kusaidiana mtu na mwingi. Kwa hivyo msaada wangu na mimi niko msaada wako. Kwa hivyo usione kama umepungukiwa. Hata nyinyi, naongea kwa watu wote. Sasa wewe umepata brother mkubwa ni mimi, na wewe umepata ndugu mkuu. Sawa? Hata niki kwani amkufurahi? Hebu ibeni, kuna kwa mtu inithagia haha. Hapa kuna mtu anajua wimbo. Haya, shikeni.
Tazama ni pendo la namna gani alilotupa Elohimu, kwamba tuitwe wanawake watakaorithi ufalme na mwanawe. Maana najua mtetezi wangu yeye yu hai, na siku moja yeye atasimama
Yeye yu hai na
Juu ya nchi na pasipo na mwili wangu nitamwona.
na kama vile walinzi wangojavyo
Kupambazuke Baba na kungoja, na baada ya mwili hukuharibiwa, natamani nikuone upande wangu.
Maana najua mtetezi wangu yeye yu hai, na siku moja yeye atasimama
Simwasaidie kuimba.
Juu ya nchi na pasipo na mwili wangu nitamwona.
Mateso niliyo nayo kwa wakati huu
siwezi kuhesabu kuwa ni kitu kulinganisha na ule utukufu nitakayokabidhiwa nikishinda.
Maana najua mtetezi wangu
yeye yu hai, na siku moja yeye atasimama juu ya nchi, na pasipo na mwili wangu nitamwona.
Nitajitahidi, nitajipa nguvu,
sitazimia, maana yuko nami na ahadi zake zitatimia. Alichoniahidi najua atanipa.
Nitajitahidi, nitajipa nguvu,
sitazimia, maana yuko nami na ahadi zake zitatimia. Alichoniahidi najua atanipa.
Maana najua mtetezi wangu
yeye yu hai, na siku moja yeye atasimama juu ya nchi, na pasipo na mwili wangu nitamwona.
Tazama ni pendo la namna gani
alilotupa Elohimu, kwamba tuitwe wanawake watakaorithi ufalme na mwanawe.
Maana najua mtetezi wangu
yeye yu hai, na siku moja yeye atasimama juu ya nchi, na pasipo na mwili wangu nitamwona.
Ati hiyo wimbo inasema ya kwamba nitajitahidi, sitafanya nini? Sitasimia, maana Bwana yu pamoja nami, si ndio? Mateso niliyo nayo kwa wakati huu siwezi kuhesabu kuwa ni kitu. Unajua kuna wakati tunaimba, lakini ukiketi kando ufikirie venye umesema na venye kuwaga unayumba yumba, unakuta ni mambo mangapi? Mambo mawili. Kwa wakati huu tunajua ya kwamba wametoa ushahidi ya kwamba hawatasimia. Asante. So tunasema ya kwamba hawa ndugu tuwafanye hodari kama huyo wimbo unavyosema. Na maandiko yanatuambia katika kitabu cha Yohana, endeni duniani mkabatiza watu wawe wafuasi wa nani? Siku ya leo wamekuwa wafuasi wa nani? Na kuna jambo linasema mkiwafundisha kushika ambayo nimewafundisha. So sasa kazi yetu wakati huu ni kuwahimiza na kuwaonyesha yale mafundisho Masihi ametukabidhi. Sio wakati wa kusema huyu ameamini na sasa unaona venye anafanya. Sio hiyo kazi tutafanya. Kazi yetu ni kuambia. Sasa kwa mfano niko na katoto kadogo kaanguke mara ya kwanza na kanajifundisha kutembea, nikatakaambia kaa hapo umeanguka, si nitamshika mkono nimsaidie kutembea? The same na hawa, tuwasaidie kutembea katika imani, wajua ya kwamba hawakuwa katika imani ati wamerudi mara ya pili ndio waendelee na imani, wameingia kwa imani. So tuwafanye, tuwasaidie, tuwahimize, tuwape nguvu, na kutokana na hawa kutakuwa na mazao mengi, si ndio? Na ni wega kwendagira mundu maundu mega. Wacha niongee, nimesema na ile lugha yangu, ni vizuri kumtakia mtu mambo mazuri. Kwa hivyo ukimuona huyu umsaidie na awe na yale mambo mazuri ndani yake. Unajua kuna wakati watu wanaamini imani, unakaa na huyu chini, unaanza kumwambia, unaona ule huyo mwepuke sana, na amezaliwa tu juzi, unamsaidia? Si unamfuja fuja miguu? Hebu jaribu kumwambia katika imani, hii ndiyo imani, na mafundisho yanasema hivi.
Sio wakati wa kumwambia yale mambo negative. Hebu muonyeshe Masihi akiwa amesulubiwa juu ya nini? Ya msalaba. Usimfundishe mafundisho ya kumfanya achukie wale wengine. Masihi anasema na adui wako umfanye nini? Mchukie. Adui yako umpe. Kwa hivyo mfundishe mafundisho ya kupenda adui yake, na najua ya kwamba zote tunajua imani ya Masihi haipendi farakano. Mnajua farakano? Sinaona wanasiasa venye wanafarakana. Katika imani hatutaki wanasiasa. Wanasiasa tunataka watu wenye wanaeneza Injili. Numbers kwa Kiswahili si ni hesabu? Haya. Niliwaambia kwetu si Nairobi. Kwetu ni wapi? Na mimi ni msalia wa Kiambu, Kiabadu, Beri. Umesikia venye nimesema? Mimi ni msalia wa Kiambu, Kiaba, Beri. Kwa hivyo kwetu ni si mbali sana na Kikuyu. Kwa hivyo mkisikia anaongea matamshi mengine ya Kikuyu, ukinichekelea mimi tayari nimeshatoka wapi? Kwa sababu niko wa Kiambu. Haya. Numbers 6, msomaji 22.
6:22.
Na naomba hilo andiko linaposomwa unasitiza. Hawa wanasema amen. Si ndio? Haya, soma
Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na Haruni na wanawe uwaambie, hivi ndivyo mtakavyowabarikia wana wa Israeli. Mtamwambia,
24.
Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Ndivyo watakavyoweka jina langu juu ya wana wa Israeli, nami nitawabariki.
Kwa hivyo hawa watu tunaweka jina la baba yetu kwa maisha yao. Kwa hivyo hilo jina la baba yetu ambalo tunajua lina wokovu liishi pamoja na wao, likawafanya hodari na wakawa mashahidi wa imani. Kwa hivyo ningeomba mchungaji akaribie nisome katika kitabu cha Wagalatia 2 mstari wa 9 tusikie venye inasema.
Asema tena, walipokwisha kuijua ile neema niliyowapea, Yakobo na Kefa na Yohana, wenye sifa kuwa ni nguzo, walinipa mimi Barnaba mkono wa kuume wa shirika, ili sisi tuende kwa mataifa na wao waende kwa watu wa tohara.
Naona mtu anaitwa Paulo alipewa mkono wa nini? Wa nini? Wa kulia, si ndio? Kuonyeshwa wako pamoja katika imani, si ndio? So hata kama wewe unatumiaga left, hauwezi tumia left kusalimia mtu. Kwa nini? Sababu maandiko yanasema mkono wa kulia. So hawa ndugu tutawakabidhi, tutawasalimia kwa mkono wa kulia kuwaonyesha tuko katika imani moja na hao. Na naomba wanaume waanze. Baba naitwa Baba Mine Ogwa, hao wote wenye wamebatizwa hao wote ndio naalika hapa. Okorwo ndũrĩ mũbatithie ndũgoke haha. Nĩ no ya kuga. Ni vizuri kunena hivyo. Kama hujabatizwa usikaribie hapa.
Karibu.
Ujue siku hiyo ingine ukikuja hapa ni kama kusema turudishe hii uniform, turudi wapi?
Iweka sawa.
Na niko tayari.
Hmm?
Haya.
Hapo.
Haya.
Si hapo iko sawa. Nani salimia. Hmm?
Bluetooth mode.
Brayo, Brayo.
Ona arĩa ithe witũ mũrũmĩrĩre.
The Bluetooth device is connected successfully.
Ona Brian.
Arĩa ithe witũ arĩa mabatithĩtio. Na ũngĩkorwo ndũkũmageithĩria haha rĩ, no tũnyihie nĩgetha acio angĩ maingĩre tũhonokie kĩ. Reke nginyĩrie haha. Acha nifikishe hapa. Niĩ nĩmũkũgeithania mwarĩkia. Kujeni.
Brayo.
Ũka.
Brayo.
Go.
Tuwalete nyuma yetu, ndio.
Ciake nĩ cia tene na tene. Tiguoi. Ũtugi wake nĩ wake. Ni fadhili zake za milele na milele. So tutamalizia kwa maombi na pastor tuongoze kwa maombi tumalizie.
Haya, ikiwa mtu si mgonjwa naweza kuketi chini Lakini ikiwa nasikia furaha kama vile tuliambiwa na pasta, ni vizuri sasa tusimame, kwa sababu hata zile safari tutaenda tutakuwa tumefanya nini? Tunaenda tukifanya nini? Tukisimama. Na ubarikiwe sana pasta, kwa sababu kila wakati tukuita unakuja, na wale wamebatizwa Elohim atakuwa na nyinyi, na umesema jambo la kweli. Sisi hatukakuwa mbele ya kufanya hawa warudi nini? Sisi ndio tutakuwa mstari wa mbele tukiambia forward, mbele forward, backward nini? Never. Na hiyo wameamua leo. Hebu na tuombe. Elohim ishie milele, Baba yetu, tuko na shukurani. Ni asante Baba kwa sababu tulikuomba wakati huu ubatizo ulikuwa anaanzia, na tumekuona kwa njia nyingi. Baba, umetumia mtumishi wako na hata na wale wamebatizwa wote na sisi wenyewe tumekubali na tumefurahi sana, kwa sababu ni ile ahadi wewe mwenyewe ulisema ya kwamba yeyote atabatizwa na apatiwe Roho Mtakatifu, ufalme wako watauona. Kumbuka majina ya hawa wamebatizwa Sabato ya leo, usimamie. Wengi wao ni vijana, na katika ujana wao kutakuwa na mambo mengi, wana mahitaji mengi, mahitaji ya kazi na hata mahitaji ya familia na hata mahitaji mengi sana, na hata ya afya. Haya yote tunaweka mbele zako, na hata nasi wenyewe sisi tumekuja, hata nasi tunaomba utubariki, utushikilie, uwe nasi kwa hiyo safari. Na hata sasa wakati tunatoka tukienda manyumbani mwetu, tunaomba utuongoze kwa safari, na tukifika pahali tunaenda tutakurudishia shukurani. Na ikiwa ni mapenzi yako, tuonane Sabato ijayo, pahali popote tutakopua, tutakuwa na furaha nyingi. Tunajua tuko wakati wa uchaguzi na mambo mengi. Haya yote tunaweka mbele zako. Tunafurahi kwa sababu ya wale wazazi wamekuja, ndio waone, wawe pamoja na sisi, ndio wadhibitishe ya kwamba watoto wao wamezaliwa tena. Tunaombea hawa wazazi, uwashikilie wakiwa kwa safarini, kazini na jambo lolote unawakumbuka. Na haya yote tunaomba katika jina hilo tukufu la Masihi Yahshua tunakuomba. Amen.